Ni kwamba mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio One Kenya, Martha Karua, pamoja na mkewe kiongozi wa muungano huo Mama Ida Odinga wanazuru kaunti ya Kisii kuzindua miradi mbalimbali kabla ya kuandaa mkutano wa hadhara na kina mama kutoka Kisii na Nyamira katika uga wa Gusii.
Naam, kwa sasa tunaungana naye mbashara na mwanahabari wetu Crispin Otieno akiwa Kisii na mengi zaidi kuhusu ziara hiyo ya viongozi hao wawili wa Kisii. Crispin Otieno.
Naam, shukran sana Lulu na Rashid. Hapa nilipo nipo katika uga wa Gusii katikati mwa mji wa Kisii ambapo hii leo naibu wa kiongozi wa muungano wa Azimio One Kenya Martha Karua kwa pamoja na mkewe kiongozi wa muungano huo Bi Ida Odinga wanatarajiwa muda wowote kutoka sasa hivi katika kaunti hii ya Kisii kuzindua miradi mbalimbali. Baadhi ya miradi ambayo inatarajiwa kuzinduliwa na viongozi hao wawili ni pamoja na kituo cha watoto na kina mama katika hospitali ya rufaa ya Kisii. Vile vile kuna jengo jipya ambalo linazinduliwa leo la madaktari, kisha watakuwa wanafululiza mpaka eneo ambalo ni kituo ambacho ni cha kusitiri wale ambao wameathirika na dhulma za kijinsia. Kwa hivyo pindi tu watakapomaliza kuzindua miradi hiyo miwili, basi watakuwa wanafululiza moja kwa moja hadi ndani ya uga huu wa Gusii, ambapo kama unavyotizama nyuma yangu hapa tayari hapa kina mama tu ndio wanaoruhusiwa katika uga huu siku hii ya leo hapa Gusii Stadium, ndio wanaoruhusiwa kwa sababu leo ni siku yao waweze kusemezana na viongozi hao kuhusiana na masuala yanayofungamana na uongozi wa kina mama katika eneo nzima la Gusii. Na hapa ndiko tuna baadhi ya kina mama ambao tayari wamefika hapa. Niweze kusema nao kiufupi tu watuelezee tu matarajio yao ni yapi.
Asante sana, nashukuru. Kwa jina naitwa Lilian Bonareri, mimi ni mkaaji wa Kisii County and as a young woman nataka kushukuru kwanza Baba the fifth kwa kuchagua mama kama mgania wake, mgania mwenza wake, na tunashukuru sana because the women have been catered for in Baba's agenda, and I specifically want to quote agenda ya Azimio la kina mama, na nashukuru sana Baba kwa sababu ametutambua sisi kama wamama as the multipliers of wealth in the economy, na nashukuru sana Mama Martha Karua kwa kuja Kisii leo kuongea nasi ili tuweze kuwa kwa decision making table ya zile vitu zenye zina impact our lives as women in this country. So tunamkaribisha sana Martha Karua na Mama Ida Odinga, our incoming first lady and our incoming deputy president. Karibuni sana Kisii, na sisi kama wamama wa Kisii tunakuunga mkono sana na tunaongozwa na gavana wetu James Ongwae, ametuongoza vema sana na tunashukuru sana kwa sababu hata kwa serikali yake aliangalia sana maslahi ya wamama na tunashukuru sana. Asante.
Tupate kauli ya mwisho hapa. Wewe kama mama wa kaunti hii ya Kisii unatarajia nini siku hii ya leo?
Asante sana. Kwa majina ni Janet Kerubo, mimi ni mkaaji wa Kisii. Nashukuru baba sana kwa kuweka wamama kipaumbele. Pia nashukuru kwa kuchagua mama kama Martha Karua atusimamia kama sisi wanawake. Tumefurahia sana, tunangoja kumwona Martha na mama Ida pia. Tunashukuru, tunawakaribisha Kisii. Tunashukuru baba sana na uongozi wa Kisii County. Tunatarajia kwa wamama wanaenda kuangaliliwa sana sababu hawajawekwa kipaumbele, lakini kwa hii nini ya baba, ajenda ya baba Azimio la kina mama, tunajua kwamba tutakuwa tunaangaliliwa kama wamama wadogo, pia wamama wa umri mkubwa. Moso single mothers pia wataonwa vizuri sana. Asante sana.
Asante sana. Na Mlulu na Rashid, ulivyosikia hapo ni hisia mseto kutoka kwa wakazi tu wa kaunti hii ya Kisii, na kama unavyotizama upande huu mwingine, kina mama tayari wanaendelea kumiminika ndani ya uwanja huu wa Gusii tayari kwa shughuli hiyo ya siku hii ya leo. Na kando na masuala ambayo yanaendelea ndani ya uwanja huu, hapo nje tumeweza kuzuru, na yeyote ambaye hii leo anazuru ama mji wa Kisii atakubaliana nami kwamba ama hali ya usalama katika mji wa Kisii hii leo imeimarishwa sana. Maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali wanaendelea kushika doria ndani na nje ya uwanja huu tayari tu kwa shughuli hii nzima, na kama kikosi cha runinga ya Citizen tutakuwa tukishirikiana pamoja na wanahabari wenza Seth Olale pamoja naye Shitera ambaye tayari yuko katika upande ule mwingine kufaidi tu mtazamaji kuhusu shughuli hii ya leo. Kwa hivyo pindi Tu viongozi hao watakapowasili, basi tutakuwa tunaungana nanyi tena tuweze kujua ni nini mazuri ambayo watakuwa wanasemezana na wakazi wa kaunti hii ya Kisii, hususan kina mama. Rashid na Lulu.
Naam, shukran sana Crispin Otieno kwa taarifa hiyo mtazamaji.